Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidu majidun. Allahumma bariki Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidu majidun. Amma ba'd. Good morning to all Muslims and non-Muslims in the nations and in the world in general. Habari za asubuhi ndugu zanguni wote kwa ujumla, Wakristo kwa Waislamu. Muda huu ndio tunaendelea na session yetu ambayo niliipanga jana kwa uwezo wa Mungu ya kueleza siri ya uchawi part 3, session 3, manake somo la uchawi hatua ya tatu kama mnavyoona, ambao inapatikana sasa kwenye content ya Islamic knowledge ambayo inaitwa sihri. Kwa wanazuoni wanajua sihri ni nini, ndio kama hiyo Kiarabu chake ndio kama hicho sihri. Sihri inasema, topic yetu inasema siri ya uchawi kama ilivyoelezwa katika Qur'an, ndio topic ambayo tunaendelea nayo, lakini mada fupi ambayo tutaizungumzia leo, tutazungumzia namna uchawi unavyofanya kazi, au in English we say mechanisms of magic power. Wachawi wanatumia mbinu gani zipi kwa ajili ya kutengeneza na kuleta uchawi wao kwa binadamu, ambapo ni kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kama tulivyoelezea kwenye somo lililopita jana, ambapo tulisema uchawi ulikuja kama trial. The magic power comes in the world by two angels that are who are Marut and Harut. Marut na Harut ndo malaika wawili ambao walileta uchawi, lakini waliwaambia watu kabisa, uchawi sisi ni kama majaribio. Mungu anapima imani. The two anapima imani za watu wawili, believers and the disbelievers. Anapima wanaomwamini na ambao hawamwamini. Wale ambao hawamwamini ndio wakashika uchawi. Ndio ilikuwa summary ya jana. Kwa leo mechanism, mbinu wanazotumia wachawi zipo kuu mbili, zipo kuu mbili kama inavyoonekana hapo. Kwa hiyo tunasema mbinu ya kwanza wanayoitumia wachawi na mechanisms, tunasema much of magic is illusion au psychological effect, ambapo tunasema kwamba uchawi una mbinu kubwa ambayo wanaitumia wachawi na mechanism kubwa ya uchawi ni njia ya udanganyifu, illusion, maluelue, illusion and disillusion and hallucination. Hiyo ni part nyingine, but illusion ni udanganyifu. Unapigwa kini macho, unaweza kuona mtu amekatwa kichwa, kumbe just the illusion, ni udanganyifu, but in reality haipo hivyo. Hiyo ndo mbinu ya kwanza, na kwa uwezo wa Mungu leo nitazungumzia mbinu moja ambayo baadaye nitaenda mbinu ya mwisho kesho inshallah, au baadaye usiku nitaenda mbinu ya mwisho ambayo ni ya kutumia majini, ambayo kwenye Suratu Jini. Nikianza kuelezea hii mbinu ya kwanza na mekanizmu wanaotumia wachawi, ndio hiyo, wanakutocha, wanakuathiri kisaikolojia. Unaona vitu maluelue, kumbe ndio uchawi unafanya kazi. Kwa kama hauamini uwezo wa Mungu na huna ulinzi wa Mungu, tunategemea utaweweseka, utateseka. Na kitendo cha kuweweseka na kuteseka, wachawi wamewini, wameweza hapo, wameshinda. Kwa nitaelezea ushahidi kwenye aya kuanzia Suratul Al-Alaq aya Ambayo ni sura ya 7 kwenye sura ya 72, sura ya 72 kwenye Qur'an tukufu, ambayo ni sura ya 7, sorry, ni sura ya 7 kati ya kuanzia aya ya 112 hadi 117 kama sio 16. Ukisoma pale utaelewa walianza uchawi ulianza wapi na kwa nini ilikuja uchawi ni kiini macho. Ulianzia kipindi cha Musa alayhi salam na Firaun. Walileta mashindano ambapo mashindano hayo yameelezwa kwenye Qur'an sura ya 7 hadi aya ya 7 hadi sura ya 7 aya ya 112 hadi 117. Walikuwa wanaeleza kisa cha Firaun na Musa wakishindana. Firaun alikuwa aliita wachawi wake wote washindane na Musa. Alileta nyoka zake zote za wachawi wote. Baada hapo wakapigwa zengwe wananchi ambao walikuwa wanaangalia. Hiyo ni mbinu ambayo wachawi wanaitumia, ambao ni illusion, kupigwa zengwe la macho, kiini macho. Ukishapigwa kiini macho, ukiwawezeka tu wamewini. Watakuja usiku kukuangia, wanakupiga yani kiini macho usione, ila kwenye uhalisia kwa uwezo wa Mungu unakuta unajua, unakuwa unaota unakandamizwa. Huo ndio uhalisia, ila wanakupiga kiini macho ili usijitambue, ila kwa uwezo wa Mungu, kama una nguvu ya Mungu utawaona. Mfano mimi 2012 niko darasa la 6, niliona kwa macho yangu mchawi wa kiume akiingia chumbani kwa nilipokuwa nimelala, ila aligundua niko macho, hakufanya chochote kwa sababu alikuwa anapambana na nguvu ya Mungu siku zote. God's power, the divine power is a hero to magic power. Nguvu ya kichawi huwa haingii kwenye nguvu ya mwisho, na hii yote inadhibitika kwa watu wenye imani, hawaogopi uchawi wa aina yoyote. Kwa hiyo ndo mekanizmu ya kwanza, kupiga kiini macho, unakuwa unachanganyikiwa, confusion, fear, unaogopa, unakuwa na wasiwasi. Ukilala na wasiwasi, ni mbinu ya kichawi inatumika. Hiyo ni mbinu ya kichawi. Lakini confusion, unachanganyikiwa, unafanya mambo hayaeleweki. That is, huo ni mbinu pia ya uchawi. Sema kitu ambacho nakosea sana madaktari wa mental health, they can't believe in supernatural power, in magic power, hawaamini. Magonjwa asilia, magonjwa mengi ya mental illness, the major causative of mental illness is just magic power, uchawi ndo major, ndo kubwa, ndo maana wakumba watu wenye brain, watu wenye akili wanakuwa wanaonekana kama hawaeleweki kwa sababu ni magic power inafanya kazi. Sema madaktari, zinduka, zinduka. A doctors, a health professionals in this world and the nation in general, wake up, wake up, wake up. Amka, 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 zinduka, zinduka, ewe mwanadamu mwenye akili timamu. Mungu akijalia, inshallah, pati ya kesho tutaeleza magic power kwa mfumo wa majini. Nitaeleza kila kitu kwenye sura Jini, nitaieleza kesho inshallah. Mungu abariki. Barakallahu fik. Alhamdulillah.